Katika kile wanachokiita shambulio kubwa la Ukraine nchini Urusi, tunachojua kufikia sasa kuhusu shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani za Ukraine dhidi ya ndege za Urusi zilizolipuliwa ni kwamba hapa kuna muhtasari wa haraka wa kile tunachojua hadi hivi sasa. Idara ya usalama ya Ukraine inasema kuwa imeanzisha operation kubwa ya kuziangamiza kivita na za kimkakati Urusi. Kampeni hii inalenga ndege za Urusi kwenye vituo vyao vya nyumbani. Hadi sasa Ukraine inasema imepiga maeneo 40 kama hayo, ikiwa ni pamoja na katika Arctic. Video iliyotolewa na huduma inaonekana kuonyesha milipuko na moshi unaopanda angani hewani. Lakini taarifa zaidi zinaweza kuthibitisha kwamba Urusi yadai hujuma, huku afisa mkuu wa jeshi la Ukraine akiweza kujiuzuru. Hadi sasa tuangazie matukio mapya yaliyotokea Urusi na Ukraine katika saa chache zilizoweza kupita. Wachunguzi kutoka Urusi wamesema kwamba kilichosababisha kuharibika na kuanguka kwa madaraja mawili tofauti karibu na mpaka wa Ukraine ni hujuma ambayo hawakutaja ilitekelezwa na nani. Katika jimbo la Bryansk, daraja la barabara lilianguka na kusababisha malori makubwa kuanguka, treni iliyokuwa imebeba abiria na kuwaua watu 7. Picha hizi zinaonyesha jinsi mabogi ya treni hilo yaliyoharibiwa vibaya, na maafisa wa serikali wanasema kwamba abiria waliosaidiana kuondoka kwenye treni hiyo iliyoharibika vibaya kukiwa na giza, ambapo taarifa zinasema abiria walisaidiana kuondoka kwenye treni hiyo iliyoharibika vibaya kukiwa na hali ya giza. Saa chache baadaye, katika mji wa jirani wa Kursk, daraja lingine la reli lilianguka wakati ambapo treni ya kubeba mizigo ilikuwa inapita juu na kumjeruhi mmoja wa madereva wa treni hiyo. Kitengo cha ujasusi cha jeshi la Ukraine kimesema kwamba treni ya jeshi la Urusi imeanguka katika mji wa Melitopol kusini mwa Ukraine. Bila ya kutaja kwamba ni wao walihusika katika shambulizi hilo, kitengo hicho cha jeshi la Ukraine kimesema kwamba kilipuzi kililipuliwa wakati treni hiyo ilipita juu yake na athari ilikuwa kubwa kwa kuwa treni hiyo ilikuwa imebeba mafuta na bidhaa ambazo zilikuwa zinasafirishwa hadi katika eneo ambalo Urusi inalikalia la Crimea. Katika dakika chache zilizopita, kamanda wa jeshi la ardhini la Ukraine ametangaza kwamba ameweza kujiuzulu kazini, akitaja shambulio hatari lilotekelezwa katika kambi ya mafunzo ya kijeshi la Ukraine. Lakini hata hivyo, Ukraine yazishambulia na kuziteketeza ndege 40 za kivita za Urusi. Ukraine inadai kuzipiga takriban ndege 40 za Urusi katika kile kinachoonekana kuwa moja ya mashambulizi makali zaidi hadi sasa kwenye anga za Urusi. Kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya usalama ya Ukraine SBU, ndege za kivita za kimkakati za adui zinateketea kwa wingi nchini Urusi.